Unaangalia Habari Huru TV.
Mei 30, 2024 majira ya saa 2 usiku huko katika kijiji cha Bulamula wilaya ya Muleba mkoani Kagera kulitokea tukio la kusikitisha na la kulaaniwa ambapo mtoto aitwaye Asimwe Novat mwenye umri wa miaka 2.5 mwenye ualbino aliporwa na watu wasiofahamika kutoka kwa mama yake mzazi. Juni 17 majira ya saa 6 mchana mtoto huyo alipatikana akiwa ameuawa kikatili na kukatwa baadhi ya viungo vyake na kufungwa kwenye mfuko kisha kutupwa kwenye kalavati lililopitisha maji katika barabara itokayo Luhanga kwenda katika kijiji cha Makongora. Baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi kushirikiana na raia wema wanaochukia vitendo vya kinyama kama hivyo wakaanza msako mkali kuanzia Mei 31, 2024 hadi usiku wa kuamkia Juni 19, 2024 ambapo watuhumiwa tisa wamekamatwa wakiwa na viungo vinavyodhaniwa ni vya mtoto wa Asimwe Novat wakiwa wamehifadhi katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja. Watuhumiwa waliokamatwa ambao walieleza jinsi walivyoshiriki katika tukio hilo ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Novat Venant, Dizet Evaristi ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakahama, Epidius Lwengoshora paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika ambaye anadaiwa kumfuata na kumshawishi baba mzazi wa mtoto ili wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kumlipa gharama zote za uganga. Watuhumiwa wengine ni Dastan Kaiza mkazi wa Bushangala, Faswiru Athmani mkazi wa Nyakahama, Gosbert Aikadi mkazi wa Nyakahama Kamachumu, Lwenyangila Bukadi mkazi wa Nyakahama Kamachumu, Ramadhani Celestine mkazi wa Kamachumu na Nurdin Hamadi mkazi wa Kamachumu. Jeshi la polisi linapenda kutoa onyo kali kwa watu wanaoendekeza imani za kishirikina, ikiwa kupiga ramli chonganishi, wakiaminisha kwamba wanaweza kupata utajiri kwa njia za kishirikina, kuacha tabia hizo. Aidha waache kudanganyana kwamba kuna utajiri unaopatikana kwa kumiliki viungo vya binadamu mwenye ualbino, kwani si kweli, kwa sababu ingekuwa hivyo familia zenye watoto au ndugu wenye ualbino wangekuwa na utajiri mkubwa, lakini badala yake tunaona wakiishi maisha ya kawaida kama sisi wengine. Vitendo hivyo wakumbuke ni uhalifu uliopitiliza, ni ushamba katika karne hii ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwani yoyote yule anayefanya na anayeshiriki katika uhalifu wa aina hiyo lazima akamatwe, kwa sababu vitendo hivyo havina baraka kwa Mwenyezi Mungu wala sheria za nchi ifanya kwa familia yake. Watu wenye mawazo hayo waachane nayo, wafanye kazi halali, watoke jasho na ili kufanikiwa katika maisha, sio kuendekeza ushirikina na kupiga ramli. Hiyo ni taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi la Tanzania. Hivi karibuni tumepata tukio kubwa la kukamatwa kwa mtoto ambaye ametafutwa na kukutwa amefariki katika karavati huko Muleba mkoani Bukoba, ambaye ni tukio la kusikitisha sana, ambapo pia hivi karibuni tulimwona mbunge Keisha akiomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lisitishe kazi zake na kujadili jambo hilo. Taarifa hizi zimewaumiza watu wengi kwa kupatikana mtoto huyo akiwa amefariki dunia.
Unaangalia Habari Huru TV.